Msimu wa sherehe, yaani mwezi wa Disemba, watu wengi husahau mpango wa lishe bora na kujiingiza katika sherehe kikamilifu bila ya kujali afya yao, licha ya kuwa huenda walizingatia mambo muhimu kwa miezi 11 ili kuhakikisha wanasalia katika uzani unaofaa na afya bora kwa ujumla. Hii leo katika Kona ya Afya, mwanahabari wetu wa masuala ya afya Nuru Abdulaziz anaangazia mengi ambayo unafaa kuyazingatia mwaka huu iwapo una lengo la kupunguza uzani na kuwa na afya bora.
Mwaka unapoanza, wengi huanza kupanga mambo muhimu ambayo wataangazia mwaka huu, wengi wakilenga kuwa na afya njema kwa kupitia mpango wa lishe bora. Lakini je, unapozingatia lishe bora, kilicho muhimu ni nini?
To make sure that kila chakula ama every meal yenye una have is balanced. And at least watu wanajua what balanced meal is. You have to make sure that plate yako pale iko na zile macronutrients ama zile zinaitwa chakula za kupatia nguvu, zile carbohydrates, inafaa ikuwe na protein, inafaa ikuwe na zile healthy fats, na hizo like that is non-negotiable. Usikuwe uko na hiyo stress ati you want to make it perfect, ati lazima nikule hii portion of carbohydrates to protein to fats. Kwanza make sure that uko na hizi vitu zote in your plate. Of course sasa kuna ile inaitangwa healthy eating. When you take too much of hizi vitu kama seme a lot of carbohydrates, a lot of fat, unaweza kuta sasa mwili yako haiendani venye inafaa.
Licha ya kwamba lishe bora ni muhimu sana katika safari ya afya bora, kuna mambo mengine muhimu ambayo yanafaa kuzingatiwa kama vile mazoezi.
Sometimes unaweza kuwa unakula vizuri, una exercise, but kama haupati ile enough sleep at the end of the day, ama you are just scrolling your phone the whole night, uko na hauna good hygiene for your sleep, unakuta like hizi ma resolutions that we have for healthy eating hazi work.
Na kuna wale wanaotatizika na msongo wa mawazo.
As much as tunakula vizuri, tuna exercise, you need to make sure that una reduce, uko na mikakati ya ku reduce stress in your life.
Kwa wale ambao wanafunga kama njia ya kupunguza uzani au kuhakikisha afya bora ya mwili, kuna haya ya kuzingatia.
You need to make sure that the time that yenye uko nayo ya kukula, the eating window, you are eating easy balanced diet. Hauendi tena what is known as under eating. Haukuli ati kidogo zaidi na bado una fast. Hizo haziendani. You need to make sure that unakula enough.
Aidha, kwa wale walio na matatizo ya kiafya, ni bora zaidi kutafuta usaidizi wa wataalam wa kiafya husika.
Usiende tu pale mtandao uanze kugugu google, what can I do, what can I do? Utaend up kuwa overwhelmed and confused, and it will even worsen your condition even more.
Yote 9, 10 ni kuwa kilicho muhimu sana ni kuhakikisha kila unachofanya kuhakikisha afya bora unafanya bila ya kuvuka mpaka. Nuru Abdulaziz, NTV.